DW Kipindi maalum.
Moja kwa moja tunaanzia nchini Tanzania bara ambako mwaka 2020 ulikuwa mwaka wa uchaguzi mkuu. Serikali ya nchi hiyo ilichukua mtazamo tofauti na dunia kuhusu virusi vya korona na rais mstaafu Benjamin Mkapa aliaga dunia. Aliyetukusanyia yote haya kwa muhtasari ni mwandishi wetu wa Dar es Salaam, George Njogopa.
Kitisho cha kusambaa kwa virusi vya korona ambavyo sasa vinataja kuwa katika wimbi la pili la maambukizi yake ni tukio linaloendelea kuisumbua dunia hadi sasa. Tanzania ilikuwa sehemu iliyopatwa na kihoro cha maambukizi hayo na ilitangaza kugundulika kwa mgonjwa wa kwanza mwezi Machi mwaka huu. Baada ya hapo hali ya mshike mshike iliendelea kushuhudiwa karibu katika maeneo mengi ya nchi, na ndipo serikali ilipoamua kuchukua uamuzi wa haraka wa kusitisha baadhi ya shughuli kama vile kufungwa kwa shule zote na vyuo na kusimamishwa kwa michezo ya aina yote. Lakini baada ya kipindi cha muda mrefu kilichoshuhudiwa kikiambatana na shughuli za maombi pamoja na dua na ibada, hatimaye Rais John Magufuli alitangaza kutokuwepo kwa janga hilo, akisema Mungu amejibu maombi wa Tanzania na hivyo kuruhusu maisha kuendelea katika hali ya kawaida.
Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye information fulani za gazeti moja, nafikiri Marekani, New York Times, wametoa ramani ya dunia nzima. Nchi pekee ambayo haina corona ni Tanzania. Ndiyo picha yake imewekwa nyeupe, zingine zote zina rangi na zina quality tofauti. Tanzania tu rangi nyeupe pepe pepe.
Ingawa dunia imeendelea kutaabika na janga hilo, Tanzania inasalia moja nchi chache katika ukanda wa eneo la kusini mwa jangwa la Sahara ambako raia wake wanaendelea kuchangamana kama kawaida na hakuna tahadhari zozote zinazochukuliwa kuhusiana na janga hilo, hali ambayo imezidisha mjadala mkubwa katika baadhi ya mataifa. Mwaka 2020 umekuwa ni mwaka wa hekaheka za uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28. Hekaheka za uchaguzi huo zilianza kushuhudiwa na mapema na wengi wakihisi kwamba kutokana na kile kinachotajwa kwamba ni mafanikio makubwa ya serikali ya Magufuli na chama chake, kungeshuhudiwa msisimko wa wananchi kujitokeza katika mikutano ya kampeni ingekuwa ni ile yenye mwelekeo wa chama kimoja, yani chama tawala. Lakini ujio wa mwanasiasa machachari Tundu Lissu aliyekuwa nje ya nchi kwa karibu miaka mitatu alikokuwa akipatiwa matibabu kulibadili upepo wa kisiasa na kufanya majukwaa ya kampeni kuwa na msisimko mkubwa. Aliporejea mapema mwezi Julai na kupata mapokezi makubwa kutoka kwa chama chake cha Chadema, Lissu alipitishwa na chama hicho kuwa mgombea urais na baadaye alianza kuzunguka katika majukwaa ya kampeni akiwa kivutio cha wengi na kutoa ukosoaji mkubwa kwa utawala wa Magufuli na chama chake.
Mwezi Desemba iliyopita, Philip Mpango akatunga kanuni zinazosema kila machinga, kila muuza kitu kidogo mtaani lazima alipe 20,000 apate kitambulisho. Sasa ngoja, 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 tuelewane. Tuelewane. Wananchi hawa na wananchi wa Tanzania hawana sababu yoyote ya kukuamini kwa jambo lolote.
Wapinzani wameuita uchaguzi wa mwaka 2020 kutawaliwa na vitendo vya udanganyifu na wizi wa kura. Na akizungumzia hatima yao katika siku za usoni, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika ametaka kurejewa kwa uchaguzi huo.
Tarehe 28 mwezi Oktoba kulifanyika uchafuzi, na kwamba sisi tunataka uchaguzi ufanyike upya chini ya Tume Huru ya Uchaguzi.
Madai hayo ya wapinzani hata hivyo yamekuwa yakibezwa na chama tawala CCM kilichojipatia ushindi wa kishindo, na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi jaji mstaafu Semistocles Kaijage aliyapuuzia mara moja madai hayo.
Taarifa za madai hayo hazijawasilishwa rasmi kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume inawasihi wananchi kupuuza taarifa hizo ambazo sio rasmi na hazijathibitishwa.
Mwaka 2020 umekuwa na sura nyingi za kisiasa na mojawapo ni hatua ya chama kikuu cha upinzani Chadema kuamua kuwatimua wanachama wake 19 waliokwenda bungeni na kula kiapo cha kuwa wabunge wa viti maalum, kitendo ambacho kinadaiwa ni kinyume na msimamo wa chama. Mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe alitangaza uamuzi wa kuwavua wanachama viongozi hao baada ya kushindwa kufika katika kikao cha dharura cha kamati kuu ya chama hicho iliyowaita kwa ajili ya kuwahoji.
Kamati Kuu imeazimia kuwavua wanachama wake wote wanaodaiwa kula kiapo cha ubunge wa viti maalum tarehe 24 Novemba 2020.
Unapozungumza hapa tunawavua wanachama wao.
Sura ya majonzi iliyowakumba wa Tanzania baada ya aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, ambaye wakati wa utawala wake alifahamika kama mzee wa uwazi na ukweli, kufariki dunia. Mwili wake uliagwa katika uwanja wa Taifa ambako baadaye kulibadilishwa na kupewa jina lake, na Rais Magufuli ndiye aliongoza shughuli hiyo.
Nilipata fursa ya kuongea na Mzee Mkapa kwa njia ya simu akiwa hospitalini saa chache tu kabla hajafariki. Nakumbuka wakati nikiongea naye aliniambia, "John, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri." Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga.
Na sasa tukamilisha makala haya kwa kuangalia namna mwaka 2020 utakavyoendelea kukumbukwa na baadhi ya wanasiasa kutokana na masaibu waliokutana nayo. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe anaingia katika orodha hiyo kiasi cha kujikuta akitabiria kukumbwa na mabaya kutokana na hatua yake ya kuzunguka katika baadhi ya mataifa ya Magharibi, akitoa orodha ya baadhi ya mambo ambayo akiamini kwamba yalipaswa kushughulikiwa kabla ya Tanzania haijapokea mkopo wa fedha kutoka Benki ya Dunia. Hatua yake hiyo iliamsha hasira kubwa kwa baadhi ya wabunge wa chama tawala na wanasiasa wa chama hicho waliomtuhumu kuihujumu nchi.
Akitoka mtu mmoja akapeleka habari zenu, hataki kuvuka kurudi, anatakiwa uawe kule kule. Usaliti anachokifanya Bwana Zitto ni usaliti mkubwa katika nchi yetu.
Angekuwa anaishi ardhi ya Iringa leo hii mngesikia mambo mengine. Tusingemwacha, na narudia tena, tusingemwacha, tungelala naye mbele kwa mbele, ama yeye ama sisi.
Basi mpaka kufikia nukta hii, makala hii ya mapitio ya baadhi ya matukio ya mwaka 2020 kwa Tanzania haina la ziada, mbali ya kukutakieni nyote heri na fanaka katika mwaka mpya wa 2021. Mimi ni George Njogopa, nikitumai tutaendelea kuwa sote katika mwaka 2021. Kwa heri ya kuonana.